Ali, jana Simba anapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya RS BERKANE, mchezo ambao ulionekana Simba kutengeneza nafasi nyingi, lakini hakuweza kuwa na usahihi wa matendo zaidi kwenye kumalizia. Kiufundi ni wapi Simba alifanikiwa kiasi cha kupata matokeo mbele ya RS BERKANE ambao walianza kwa lengo la kupozesha mchezo?
Kikubwa kwanza ni waliingia na strategy sahihi, yani mkakati wa kwenda kufanya mashambulizi kuanzia dakika ya kwanza na kuweka washambuliaji of course ambao mikimbio yao huwa inakuwa ina madhara. Mmojawapo ndio kama Ousmane Sakho, hapana shaka ni miongoni mwa vitu ambavyo yalikuwa ni strategy sahihi ambayo iliweza kuinufaisha Simba na kuweza kupata matokeo, kwa sababu lengo mechi zile huwa ni kupata matokeo, sio idadi ya magoli labda sijui 6 au 9. Hapana, cha msingi ni kupata matokeo chanya na kupata alama tatu, kwa sababu alama tatu zina thamani kubwa na hasa katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa jana hapana shaka Mwalimu Pablo aliingia na strategy sahihi na alikuwa amewasoma RS BERKANE. Ni kweli wao walikuwa na slow down tempo ya Simba, lakini speed up ya mikimbio ya mipira kama ile ambayo walikuwa wanafanya kina Sakho ndio ambayo ilikuwa ina madhara na inaonekana kabisa ndio mwalimu alikuwa amewaelekeza wachezaji kwenda kucheza namna ile, na hata kina Banda baadaye unaona mikimbio yao, yani wakishika mpira wanakuwa na madhara zaidi kwenye safu ya ulinzi ya RS BERKANE.
Kwa nini RS BERKANE walichagua kuanza na mbinu ya kama kuupozesha hivi mchezo? Inawezekana ilikuwa ni moja kati ya lengo ambalo wao walikuwa wamedhamiria kulifanya kwa ajili ya kuondoka walau na alama, ama nini kiufundi hali unaweza kusema?
Of course ndio kawaida, kwa sababu timu yote inapokwenda kucheza away huwa katika michezo hii hapa ya iwe ni klabu bingwa iwe Confederation, unapokwenda away kama ambavyo Simba walipata sare kule Gendarmerie, ilikuwa ni achievement kubwa, na hata RS BERKANE nao pia walikuja hapa of course yani wakipata matokeo chanya kwa maana ya alama tatu, hiyo ni ziada, lakini alama moja huwa ina thamani kubwa sana kwa mechi ya away. Kwa hiyo ndio sababu huwa mgeni anapokwenda away, hata Simba walipokuwa wanacheza mechi zile uliona wanacheza viungo wengi. Hata mechi waliofungwa kule na RS BERKANE uliona kina Erasto Nyoni ndio kina Mkude hawakuwepo, lakini approach walioingia nayo ilikuwa ni ya kwenda kulinda zaidi, ili ukipata alama moja ugenini huwa inakuwa ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo hata RS BERKANE nao waliingia kwa strategy hiyo.
Kuna baadhi ya matukio ndani ya kiwanja Ali, pengine nilikuwa nahitaji kupata tathmini yako pia katika maeneo haya. Bao ambalo limefungwa na RS BERKANE limeibua mijadala mikubwa sana kwenye mitandao, wengine wakisema si bao halali, wengine wakisema halali. Tafsiri ya offside kwa namna ambavyo unatizama lile bao, kwako Ali, nini ambacho unaweza kukizungumza?
Watu wanatakiwa kutambua kwamba bado referees opinion itaendelea kubakia, kwa sababu kuingilia au kutokuingilia mchezo bado ni mtazamo tofauti, yani kila mtu ana mtazamo wake kwamba wewe umeingilia. Ni kweli lile goli ambalo lililofungwa, mshambuliaji ambaye aliyokwenda kucheza ule mpira alionekana wakati bado mpira haujapigwa, alionekana bado hakuwa katika eneo la offside, lakini walikwenda kundi la wachezaji, kulikuwa kuna wachezaji wengine kama watatu ambao walikuwa wako mbele. Sasa kwa tafsiri ya mwamuzi, of course mwamuzi msaidizi ambaye ndio anamsaidia mwamuzi wa katikati, yeye alitafsiri kwamba wale wamezidi na wamehusika kwenye mchezo, ingawa walioucheza mpira sio wao, lakini walikuwa kwenye grupu moja. Kwa hiyo hiyo opinion, kila mtu ana opinion yake, na ndio sababu hata kwenye referee ile assessment wanaofanyiwa assessment waamuzi, huwa kinachotakiwa huwa ni technical justification, yani kwa nini ulifanya maamuzi haya, awe na technical justification, awe na sababu ya kiufundi ambayo huwa inaelezeka. Kwa hiyo bado referees opinion ita prevail, na ndio sababu maamuzi kama yale mwamuzi huwa anaweza kaamua chochote, cha msingi awe na technical justification ya kufanya maamuzi yale.
Ali, mimi nakushukuru sana na asante kwa kuungana nasi asubuhi hii hapa Tabora kaka.
Asante, nashukuru sana.